Watu wengi walikuwa wanasubiri kujua, je, Harmonize na Marioo wameachia ngoma ya pamoja. Na siku zote tumekuwa tukiona Paulah na Kajala wakimsupport sana Marioo. Kwenye hii ngoma itakuwaje ikiwa background yao na Harmonize si nzuri? Na ni kama ngoma fulani hivi ambayo Harmonize amekaa mle na Marioo amekaa, kila mtu ameimada kwa nafasi yake. Itakuwaje kwao? Wanaweza kupost kama sehemu ya promotion kwa ajili ya kijana wao, kwa maana ya kwa Kajala mkwe, kwa Paulah boyfriend. Tukawa tunajiuliza sana itawezekana au watamlia bati ndugu yao kwa sababu amefanya kazi na mtu ambaye aliwapitisha kwenye maisha ambayo hawakutaka kupita, hayo ya kusemwa na nini. Tukawa hatujui, lakini kizuri ni kwamba wamedecide bana, wamepost kazi bana ya Harmonize na Marioo Away, na wakaipa promotion kabisa kwamba kazi iko mtaani. Sasa unataka kujua aliposti kwa namna gani, ndio unatakiwa ukae hapo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, niko na Mtashi Motors. Hao ni wauzaji wa magari. Kama una gari yako ambayo unatamani kuimiliki na hujui utapata wapi nafasi ya kumiliki gari ya ndoto yako, basi fika pale Mtashi Motors. Wanapatikana Makumbusho Akachube Road, na unaweza ukawasiliana nao saa hii kupitia namba 0717 712 221 au Instagram wacheck kama mtashi_motors. Make sure unaenda pale ili kupata gari ya ndoto zako. Sasa kama nilivyokuambia, watu wengi walikuwa wanasubiri itakuwaje kwenye kupost kazi ya Marioo na Harmonize kwa Kajala pamoja na Paulah, kwa sababu for the record hii ni sehemu ya promotion ya kile ambacho wanatakiwa kukifanya kwa mtu ambaye yuko kwenye maisha yao. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza wataposti vipi hawa watu. Sasa nimekuja kuona wamekuja kupost, lakini wamepost kipande cha Marioo peke yake, na for the record inaonekana kama walikuwa wanamkwepa sana huyu mshikaji, walikuwa wanamkwepa Harmonize. So wamepost hii ni ile wanasemaga hii ni tunasemaga partnership, sijui tunasemaga ile ya sharing post. So wamepost watu watatu wote. Amepost Marioo and then akashare na Kajala pamoja na Paulah. Alafu yeye alipost akaandika dakika 1440 hunitoki bu, and then akaweka emoji ya love, emoji ya red rose pamoja na love, and then akaandika new song Away, link in my bio. So hii ni sharing post ya Paulah, Marioo pamoja na Kajala. Watu wanasema hii imekaa kimchongo sana hii. Nimeona manager wa kutoka Konde Gang amepost akaandika mahesabu makali sana haya. Huenda ni hii dakika 1440 au mahesabu makali namna ambavyo amepost hiyo sharing post Marioo, Paulah pamoja na Kajala. Lakini I know si wameposti bana, si ina display kwenye account zao bana. Niliona Mwijaku pia anasema hawana namna hawa watu Paulah pamoja na Kajala, inabidi waposti hii ngoma kwa sababu ni ngoma kali. So kama ulikuwa unawanda, kwa hiyo watamkaushia Marioo kwa sababu amefanya kazi na Harmonize. Nope, hawajafanya hivyo bana. Wamepost, ila wamepost kipande cha mtu anayewahusu na wakafanya sharing post kiasi cha kwamba yani kila mtu alishindwa kuandika maneno yake kutoka moyoni. Unajua siku nyingine tumekuwa tukiona Kajala akipost ngoma ya Marioo anaweka ya kwake ya moyoni, tunaona Paulah anaweka yake ya moyoni, wanaendelea. Lakini sasa hivi wameweka sharing post. This is red flag, guys. Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.